Open your mouth and pray. Lord, touch me again. Lord, touch me again. Touch me again. Speak to me again. Bless me again. Touch me again, Holy Spirit. I need an encounter with you. Nataka nikutane na wewe Roho Mtakatifu. Nataka nikutane na wewe Yesu kwenye ibada hii. Nataka nikutane na wewe kwa dakika hizi chache ambazo niko hapa mbele zako. Open your mouth and pray, pray. Mwambie Bwana Yesu, nataka nikutane na nguvu zako jioni ya leo. Nataka kuguswa na mkono wako jioni ya leo. Niko mbele zako sababu nahitaji mguso wa kipekee siku ya leo. Open my mind, fungua akili zangu, fungua fikra zangu, fungua mawazo yangu nipate kuweza kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu, badilisha mambo ambayo nilikuwa nayajua, ambayo nilikuwa nayawaza, ili niweze kwenda sawa na nia ya Mungu, niweze kwenda sawa na mapenzi ya Mungu. I need an encounter tonight. Natamani kukutana na nguvu zako jioni ya leo. Natamani kuguswa na mkono wako wenye nguvu jioni ya leo. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chapie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Asanteni watu wa kusifu na kuabudu. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Aya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Naomba nisome Isaya 61 moja hadi tatu, nasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na uhubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza au waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Na kwa dakika hizi chache ambazo ninazo, nataka nizungumze kwa habari ya moto wa Roho Mtakatifu, ubebaji wa moto wa Roho Mtakatifu au ubebaji wa nguvu za Mungu. Na kabla sijaenda mbali sana, nataka nikwambie kwamba unaweza ukambeba Mungu katika viwango vikubwa bila kuzingatia umri wako, bila kuzingatia background ambayo unatoka, bila kuzingatia jinsia yako. Unaweza kuwa ni mdada lakini ukabeba nguvu za Mungu nyingi sana. Unaweza ukambeba Mungu mwingi sana. Unaweza kuwa una umri mdogo lakini ukambeba Mungu mkubwa sana. So capacity ambayo Mungu ameiweka katika maisha ya mwanadamu na viwango ambavyo Mungu anatamani watu watembee navyo havina mwisho. Ni wewe tu maamuzi yako kwamba unatamani kwenda na Mungu kiasi gani, unatamani umbebe Mungu kiasi gani. Ukubwa wa shauku ambao uko ndani yako ndio ambao utaamua matokeo ya kiungu ndani yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Na katika kipindi hiki ambacho tunaishi, kama hautakuwa na nguvu za Mungu za kutosha, kuwa na uhakika kwamba shetani atakushinda katika maeneo mengi sana. Utajaribu kufanya kitu hiki, utaona unashindwa. Unajaribu kufanya kitu kingine, unaona unashindwa. Utakuwa ni mtu wa kushindwa, kwa sababu nguvu ambayo iko ndani yako haitoshi kubeba mambo ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako. Lakini sio hicho tu, shetani naye anatupinga ili tusiweze kumdhihirisha Mungu hapa duniani. Na purpose kubwa ya Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwetu, unapompokea Roho Mtakatifu, anachofanya katika maisha yako ni ili uweze kumdhihirisha Mungu halisi hapa duniani. So the Holy Spirit anapokuja ndani yako, ana extend the personality of God kutoka mbinguni ambapo yupo, awepo hapa duniani, awe anatembea. Kwa Roho Mtakatifu unapompokea, haupokei tu kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya kufanya vitu fulani fulani, ku walk in the gifts of the Spirit. No, unapompokea Roho Mtakatifu, the main purpose ni kwamba yule Mungu ambaye hawezi akatoka mbinguni akaja duniani akatembea, kwa kupitia wewe ambao umepokea a portion of his spirit, sehemu ya roho wake, uweze kutembea kama Mungu hapa duniani. Ndio maana Zaburi 82:6 anasema, nilisema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wajinga, mtaanguka kama miongoni mwa watu wakuu. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa kuna miungu mingine ambayo iko hapa duniani. Na Mungu alipokuwa anamtokea Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 20 pale na kuendelea, alimwambia Musa kwamba nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao.
Kwa hiyo Musa alipokuwa anaenda kwa Farao, hakuwa anaenda tu kama mwanadamu ambaye alizaliwa na mwanamke. Alikuwa anaenda akiwa amebeba mamlaka ya kiungu, sababu Mungu alikuwa tayari ashawaambia ya kwamba utakapokwenda kwa Farao nitakufanya kuwa kama Mungu. Na utaona katika scenario tofauti tofauti, hasa kwa maisha ya Musa, alikuwa anaamua vitu viwe, anaamua mambo yatokee au yasitokee. Alipokuwa anataka mavumbi yabadilike kuwa chawa, alikuwa anachukua mavumbi tu anarusha, chawa anabadilika. Alipokuwa anataka maji yabadilike kuwa damu, alikuwa anaweka tu fimbo kwenye maji, maji yanabadilika kuwa damu. Na hata ile siku ambapo taifa la Israeli wamemkosea Mungu kwa kuabudu ndama, katika kitabu cha Kutoka sura ya 32, Musa ameshuka kutoka mlimani, alipofika akasema, sasa hapa Mungu kwa kuwa amemwasi inabidi tupigane vita. Wakaanza kupigana vita. Hakuna sehemu ambapo alikuwa katika maamuzi utaona kama vile mbona aanzi kuomba mbele za Mungu kwamba Mungu tupigane vita au tusipigane. Sasa kwa sababu umemwasi Mungu, najisikia tu ndani yangu kwamba tupigane vita. Watu 30,000 wakafa ile ile siku kwa maamuzi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Lakini Mungu alikuwa ashaambia kwamba nitakufanya kuwa kama Mungu. Kwa hiyo the purpose of the Holy Spirit is to extend the personality of God hapa duniani, ili kwamba unapokuwa unasoma usome peke yako tu, uwe unakaa na Mungu. Unapokuwa unafanya biashara, Mungu awe anahusika kwa ajili ya ufalme wake. Unapokuwa unataka kufanya maamuzi ya jambo fulani, usifanye wewe kama mwanadamu, sababu ukifanya wewe kama mwanadamu utakuwa limited katika maeneo mengi. Kwa hiyo the Holy Spirit ndani yako anafanya kama vile pawe na direct communication. Mungu anachoamua ndicho ambacho kinatendeka katika maisha yako na kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho ni kitu kidogo sana ambacho wengi wetu tumekipokea. Kuna ile sasa uendelevu wa kubeba nguvu za Mungu, kumbeba Mungu, kuyabeba mafuta yake, kubeba nguvu zilizo juu ya nguvu zote. Haleluya. Hapa ndo changamoto sasa, sababu kupokea Roho Mtakatifu ni kitu chepesi sana. Kitu chepesi, lakini kutembea naye na kudhihirisha dimension tofauti tofauti za Mungu ambaye umempokea, hapa ndo kipengele. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Yohana alituambia alipokuwa anabatiza watu katika mto Yordan, kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 12. Akaongea kitu kidogo hapa, Mathayo 3:12, anasema Yesu anakuja, yuaja mtu nyuma yangu. Mathayo sura ya 3 mstari wa 12 anasema, mstari wa 11 anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na ukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 16 unakuta maneno tena yamerudiwa kwamba yeye ambaye anakuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa kuna hivi vitu viwili ambavyo vinaenda sambamba. Wengi tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu tulipopokea Roho Mtakatifu, lakini kuna ubatizo mwingine ambao unaitwa ubatizo wa moto. Na hiki ni kitu ambacho taifa la Israeli, percentage kubwa ya watu ambao walikuwa katika taifa la Israeli walikikosa ubatizo wa moto. Walipokuwa wanavuka bahari ya Sham. Bahari ya Sham kibiblia ilikuwa ni kama ubatizo. Ulikuwa ni ubatizo. Ukisoma vitabu vya Paulo anaeleza kwamba walipovuka katika ile bahari ya Sham, yale maji yalivyo separate, walikuwa ni kama wanabatizwa ili kuitimiza haki yote. Lakini walicho lack ni that fire ambayo ilikuwa juu ya Musa, sababu Musa alikuwa na encounter. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 vizuri, utaona Mungu anamtokea Musa katika kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 5, Musa alipokuwa anachunga kondoo wa baba mkwe wake, Mungu alishuka katika kile kijiti lakini kilikuwa hakiteketei. Umewahi kusoma hiyo habari? Kama umewahi kusoma sema amina. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 2, wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6, Mungu alipokuwa anamuita Musa kwa mara ya kwanza, alijitokeza katika kijiti cha moto. Kilikuwa ni kijiti cha kawaida, lakini ghafla kikaanza kuwaka moto. Musa akasema nitageuka nione maono makuu namna hii. Alipogeuka, alipoanza kukaribia kile kijiti, Mungu akamwambia vua viatu miguuni pako, usipakaribie hapa, maana mahali hapa ni patakatifu. Afu Mungu akaanza kusema naye. That was the calling of Moses, Musa alivyokuwa anaitwa. Na kijiti katika Biblia au mti katika Biblia ni mtu, anamaanishwa mtu. Yesu aliwaambia wanafunzi, aliwaambia wale watu waliokuwa wanaenda naye pale Golgotha ya kwamba ikiwa mti mbichi wamemfanyia hivi, itakuwaje ninyi ambao ni miti mikavu? Kwa hiyo yeye alikuwa anajichukulia Yesu Kristo kama mti mbichi. Na Yohana 15 anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa mti sio mara zote ambapo mti utamaanishwa mtu, lakini hapo alikuwa anamaanishwa mtu. Na yule ambaye alisema nitageuka nione maono makuu namna hii, maana Musa aliaccept That fire of God to burn in him. Alipokubali ndipo Mungu akaanza kusema naye kwa habari ya wito wake. Wengi hapa hatujajua wito wetu ni nini, hatujajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni nini, kwa sababu hatujamruhusu kwanza Roho Mtakatifu atuguse na atubadilishe au tuwe kama ambavyo yeye anataka. Kwa hawezi akasema, aweza kuonesha clear picture. Utakuwa unafanya fanya vitu kimawenge mawenge, unaweza kufanya biashara hii, unaangukia tena huku, unaenda huku, unaenda, unakuwa hauna assurance of your future. Lakini Roho Mtakatifu akija ndani yako na akakaa na wewe, sababu ana tabia ya kuyafumbua mafumbo ya Mungu. Sasa na Wakorintho wa pili sura ya pili pale asema Roho Mtakatifu akija ndani yenu, yeye atakuwa anafanya kazi ya kufumbua mafumbo ya Mungu. Mambo mengi katika maisha yetu ni siri. Hatujui vitu vingi ambavyo Mungu amekusudia kwetu sisi ambao Mungu anatupenda. Lakini kwa Roho wake Mtakatifu unapokaa naye na unapokuwa unabeba nguvu zake zaidi na unapokubali akutransform, ataanza kusema na wewe. Kwa tunaposema wabebaji wa moto wa Mungu ni watu ambao wamekubali to be transformed, to be renewed, to be resharpened. Watu ambao wamekubali kuchongwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakaa ndani yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatuongoza sana, anaongoza watu kila siku. Lakini tatizo nakuja ni kwamba watu wengi hatuwezi kumtii Roho Mtakatifu au hatukubali maongozo yake. Lakini unapozidi kumtii siku kwa siku ndivyo ambavyo anazidi kukubadilisha ili uweze kufanana na mfano halisi wa Mungu, sababu uliumbwa kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the main purpose ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, anasema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, lakini hata waacha tu na Roho Mtakatifu, lakini patakuwa kuna energy ambayo ina burn in your inner man, itakuwa inamteketeza mtu wako, itakuwa inamfinyanga. Kama umewahi kusikia jinsi ambavyo dhahabu inatengenezwa, inapokuwa inachimbwa dhahabu inakuwa na mauchafu mengi mengi na inaweza kuwa na uzito mkubwa sana, lakini haing'ai sana na wala haina faida sana. Ili iwe inang'aa sana, iwe nzuri, iwe na bei kubwa, lazima ipitishwe kwenye moto. Inapitishwa kwenye moto, zile impurities zinaondoka, yale mauchafu mauchafu mengine ambayo yalikuwa yameishika hiyo dhahabu ilipokuwa huko chini yanaondoka, alafu inang'aa, inakuwa ya kutamanika, alafu gharama yake inaongezeka zaidi. So the fire of the Holy Spirit inapokuwa pamoja na wewe, wewe ni dhahabu hapo ulipo. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe ni dhahabu. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Kwa unapokuwa na Roho Mtakatifu wewe ni dhahabu, lakini una impurities ndani yako, kiwango chako bado kina michangano michangano humo ndani. Kwa anapotaka kukaa na wewe, anajua ya kwamba akikaa na wewe muda mrefu, akiwa anaunguza asili yako ya nje, akiwa anaunguza mawazo yako, akiwa anateketeza zile fikra zako, ndivyo ambavyo unazidi kung'aa, ndivyo ambavyo kiwango chako kinazidi kupanda siku hadi siku, ndivyo ambavyo utukufu wa Mungu ambao unadhihirika katika maisha yako unazidi kuongezeka siku kwa siku. Sababu Mungu hataki mtu mmoja akae katika utukufu wa aina moja miaka yote. Mungu hataki mtu mmoja aendelee kuwa mtoto siku zote. Anatutaka tuendelee kukua katika kumjua yeye. Anatutaka tuendelee kukua katika neema yake. Anatutaka tuzidi kukua katika nguvu zake. Anatutaka tuzidi kukua katika viwango ambavyo tunavyo hapa duniani. Lakini ili uweze kukua, ili uweze kupanda viwango, ili uweze kuwa mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu, unatakiwa ku be sharpened, kutengenezwa upya, kuchakatwa, kukubali kukaa chini na Roho Mtakatifu. So the fact that you have the Holy Spirit is not enough. Haitoshi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu asifiwe sana. Haitoshi. Inabidi tuwe watu wengine zaidi. Hallelujah. Kwa hiyo kwenye ile posta tulisema kwamba tutembea katika neema na katika nguvu za Mungu. Neema ni mchakato wa Mungu kumtengeneza mwanadamu, huyo mwanadamu awe kama ambavyo Mungu anataka, bila mwanadamu kutumia nguvu yoyote. Kwa Mungu ana jitihada zake ambazo huwa anazitumia akikutaka wewe. Alipotaka tuwe katika ukombozi, alichokifanya alivaa mwili akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Yesu Kristo akaja duniani akazaliwa kwa mwanamke, alafu akapita msalabani. Sasa na Efeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema mmekombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa neema, ambapo hatukutumia jitihada zozote, hatukutumia gharama yoyote, na wala hatukumwomba Yesu aje atukomboe, lakini alikuja mwenyewe. Kwa Mungu alitutafuta yeye mwenyewe. Yesu asifiwe. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa.
Sijui kuna mtu ananielewa jamani. Kwa Mungu huwa ana jitihada za kutafuta watu katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana anasema nami nikatafuta mtu. Ezekiel 22, 29 na 30 pale, nikatafuta mtu atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, lakini sikuona hata mmoja. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu sijaona mtu, nimemwaga hasira yangu na nimewateketeza kwa moto wa ghadhabu yangu. Mungu huwa ana tabia ya kutafuta watu. Kama ni kwenye biashara, Mungu huwa anatafuta watu wa kuweka katika biashara fulani fulani. Kama ni katika careers, katika issues za kitaaluma, Mungu huwa anatafuta watu mwenyewe wa kuwaweka katika maeneo tofauti tofauti. Kama ni katika huduma, Mungu huwa anatafuta watu wa kuweka katika maeneo tofauti tofauti. Haujitafuti wewe na wala hauhitaji utumie nguvu nyingi sana ikiwa neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Haleluya. Hauhitaji kujitangaza sana ikiwa neema ya Mungu iko pamoja na wewe, sababu Mungu huyo atakutangaza. Mungu huyo atajifahamisha kwanza, afu atakufahamisha na wewe. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa mtumishi wa Mungu Elia alipokuwa anamwomba Mungu kwa habari ya moto kushuka. Alimwambia Mungu, ujulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu, alafu mimi ni mtumishi wako. Kwa Mungu akijulikana kwanza, mtumishi wa Mungu utajulikana. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Mungu akijulikana katika biashara yako, Mungu kwanza, biashara yako itajulikana tu kwa watu. Mungu akijulikana kwanza katika taaluma yako, taaluma yako itajulikana kwa watu. Kwa Mungu aga anajitafuta kwanza, yeye ajiposition katika ile nafasi ya kwanza, sababu ni Mungu mwenye wivu. Hataki kitu chochote kiwe nafasi ya kwanza. Utakapokuwa unajitafuta wewe ili uweze kuwa mtu fulani, ili uweze kuwa mtumishi wa aina fulani, siku moja utasema ni kwa sababu nilikuwa naomba sana. Na Mungu hataki hicho kitu. Atakwambia maombi sio aliyokufanya kuwa hivi ulivyo, ni mimi Mungu ambaye nikufanya kuwa hivi nilivyo. Utasema kwa sababu nilikuwa natafuta pesa sana ndio maana nimefanikiwa. Mungu hataenda pamoja na wewe, kwa sababu siku moja utasema ni pesa ambazo nilizipata zimenifanya kuwa hivi nilivyo. Mungu atajitaka kwanza yeye awe mbele. Si kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Haleluya. Kwa hiyo tunaita neema the grace of God. Na ni kati ya maombi ambayo unatakiwa unaomba, Lord give me your grace. Nipe neema yako Mungu katika taaluma yangu. Give me your grace. Nipe neema yako katika masomo ambayo tunasoma. Nipe neema yako katika biashara. Nipe neema yako. Wewe wa kwanza kwanza, wewe utangulie mbele yangu. Uende mbele yangu e Bwana. Ufanye vile ambavyo unataka. Unitangulizie njia, unitengenezee njia ili mimi nipite katika njia ambayo wewe tayari umeitengeneza. Sijui kama wengi watu tunaomba hivyo vitu, sababu wengine tunadhania uwezo tulionao wa kufanya mambo unatutosha. Na pale ambapo tunaona uwezo wetu unatosha, uwezo wa Mungu haufanyi kazi. Ili uwezo wa Mungu ufanye kazi, tunatakiwa sisi tuwe dhaifu. Ndio maana Mungu alimwambia Paulo ya kwamba neema yangu inakutosha, kwa sababu katika udhaifu wako mimi ndipo ambapo ninakutia nguvu. Kwa lazima ukubali kwanza wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge, wewe hauna kitu chochote, ili Mungu aweze kuingilia kati. Haleluya. Sasa Mungu anapokuja hapo atakutaka utembee naye, uende unapanda viwango hatua kwa hatua, siku kwa siku. Atakutaka ukae naye na uweze kumtii. Atahitaji ile kiburi ambayo iko ndani yako iweze kuyeyuka. Atahitaji vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unavitegemea, uondoe macho katika kile kitu ambacho ulikuwa unakitazama, upate kumtazama yeye peke yake. Maandiko yananiambia katika kitabu cha nadhani Hesabu sura ya 11 kama sura ya 18 kwamba Mungu alituma nyoka wa moto katika ile jangwa ambao wana wa Israeli walikuwepo baada ya wao kuwa wamemlalamikia Musa na Haruni kwamba ni afadhali tungebaki kule Misri kuliko mmetuleta huku. Mungu akatuma nyoka wa moto. Alipotuma nyoka wa moto, hapo hapo Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ukamweke katika mti, na itakuwa kila atakayemtazama huyo nyoka ataishi. Kwa watu walikuwa wanaumwa nyoka huko chini, ambao walikumbuka kumtazama nyoka wa shaba waliishi, na wengine walikufa, na maandiko yanatuambia watu wengi sana walikufa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila atakayemwamini awe na uzima milele, ili kila atakayemtazama Yesu aishi. Kwa hiyo jitihada haitoki kwetu, jitihada ni ya Mungu kutafuta sisi, alafu sisi kujitafuta sasa tunapokuwa tunakaa na Mungu. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa, aseme amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako is to bring the personality of God hapa duniani, kuleta the extension of the little God hapa duniani, uweze kuwa kama Mungu. Ndio maana kuna viwango vya kutembea naye, unapozidi kukaa naye siku kwa siku, viwango hivyo vinavyozidi kukua, uungu unazidi kudhihirika katika maisha yako. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, Kitu kingine ambacho atakifanya ni kufanya kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ni Matendo 1:8 na 9. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa Roho Mtakatifu anataka tuwe mashahidi wema wa Mungu, kuwa mashahidi, witnesses of God katika eneo lote ile. Si mpaka uwe mwinjilisti, si mpaka uwe mwalimu, si mpaka uwe nabii, lakini maisha yako yanatakiwa yawe yanamdhihirisha Mungu kwamba huyu ni wa Yesu. Maana Petro alipokuwa anatembea msimzime, sababu anaweza kazima ukawa naye lakini haongei, yuko kimya tu, anakushangaa, mnashangaana.
Yeye anakushangaa na wewe unamshangaa. Kwa umemquench the spirit of God. Umemzima Roho Mtakatifu. Okay. Let's make an assumption kwamba is a fire that burns in our hearts. Ni moto ambao unakuwa unawaka ndani yetu. Huo moto wa Mungu unapokuwa unawaka ndani yetu, adui hatakuwa na nafasi katika maisha yetu. Shetani, kati ya kitu ambacho shetani anaogopa, mapepo yanaogopa, ni moto wa Mungu ukiwa ndani ya mtu. Kaambia Lord, reshape me, reshape me, nitengeneze niwe kama ambavyo unataka. Unakuwa unamwambia nitengeneze, mimi ni dhahabu, lakini kuna impurities ambazo ziko ndani yangu. Shetani anaogopa watu wa namna hiyo, sababu unakuwa uko hot rohoni, uko hot, na mapepo, nguvu za giza haziwezi zikaenda mahali ambapo kuna moto, haziwezi zikaenda mahali ambapo pako very hot. Wanasemaga wanatafuta mahali penye maji, mahali ambapo hakuna joto. Pepo anapomtoka mtu, Yesu alikuwa anatuambia kwamba atafuta mahali penye maji, mahali ambapo kuna utulivu, hakuna joto, ndio maeneo yao hayo. Ukisoma kitabu cha Enoko vizuri utaona kati ya adhabu ambayo mapepo yalipewa ni kuwekwa kwenye jangwa moja ambalo lina joto kubwa sana, wanapata maumivu muda wote. Sasa hiyo ni kitabu cha Enoko, hakipo kwenye Biblia ambayo tunasoma, lakini moja ya adhabu ambayo kuna baadhi ya mapepo yalipewa kuwekwa kwenye joto, kuwekwa kwenye jangwa lenye joto, kila saa wanakuwa wanalalamika. Mkristo, you cannot be possessed by the evil spirit, but you can be oppressed. Hauwezi kumilikiwa, lakini anaweza akakusumbua. Kwa shetani, pepo haliwezi likaja likakaa ndani yako, lakini inaweza kuwa linakusumbua. Unakuta una kapepo fulani hivi kanakuwa kanakusumbua tu, kanakusumbua, kanakusumbua, kanakusumbua. When you allow the fire of God to burn, kuna vitu ambavyo vinaanza kuondoka vyenyewe tu taratibu bila kutumia nguvu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The fire of the Holy Spirit, kati ya kitu kingine ambacho inafanya ni kupa shauku ya mambo ya ufalme wa Mungu. Mambo ya ufalme wa Mungu. Una shauku ya mambo ya ufalme wa Mungu. Huwezi kuwa Mkristo tu hauna shauku ya mambo ya ufalme wa Mungu. Ukiona hauna shauku ya mambo ya ufalme wa Mungu, rafiki yangu, bado kuna kitu ambacho una miss katika maisha yako. Takiwa uwe na shauku ya kuona watu wanaokolewa, kanisa likiongezeka, wahitaji wakisaidiwa, ufalme wa Mungu ukisonga mbele. Ukiona hayo mambo hayapo katika moto wako, bado hujaruhusu nguvu za Mungu kutembea ndani yako. Haujaruhusu bado. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe kwa dakika kadhaa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, asema nikizifunga mbingu zisiwe mvua, au nikiwapelekea watu wangu town, lakini ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutafuta uso na kuniomba, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao na kusamehe dhambi zao. Kati ya kitu kingine ambacho nguvu za Roho Mtakatifu zikija ndani yako, that the fire of the Holy Spirit ikiwa na burn ndani yako, ni kill the pride, kuwa pride. Kuwa pride. Unajua kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavifanya tuwasania ni kwa nishati yetu wenyewe, ni kwa nguvu zetu wenyewe. Na kuwa na pride of life, kiburi cha uzima, kwamba ni kwa sababu mimi niko ndani ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ana burn new day to day, day to day, day to day, kati ya kitu ambacho kinakuwa kinafinywa, kinakuwa kinayeyuka, kinayeyuka, kinayeyuka ni pride. Huwezi kuwa unajisifia kwa vitu ambavyo unavifanya. And when the pride dies in you, Mungu atakuwa anakuinua na kukuinua siku kwa siku. Sasa basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa when we bow before God, jinsi ambavyo tunashuka chini ya Mungu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatufanya tuwe na spirit of humbleness, ule unyenyekevu unavyozidi kuongezeka ndani yetu, ndivyo ambavyo dimensions zetu zinazidi kupanda, ndivyo ambavyo vitu ambavyo tunavifanya vinazidi kuwa vikubwa. Kama ni biashara, Mungu anazidi kuikuza. Kama ni huduma, inazidi kukua zaidi. Lakini it's when you allow the fire of God to burn in you, it's when you allow the touch of God to touch you, ni pale ambapo unaruhusu mguso wa Mungu uwe juu yako. Open your mouth and say, Lord, touch me again. Lord, touch me again. I need your touch. Kukupa focus on the cross, kukupa focus kwenye matters of the kingdom.
Are you praying? Let your fire burn in me. Let your fire burn in me. Open your mouth and say, Lord, let your fire burn in me. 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 Kill all the pride. Kill all the pride in me. Kill all the pride. Take out all the impurities. Ondoa machangachanga yote ambayo nimejichanganya nayo. Ondoa, ondoa, ondoa. Inahitaji will binafsi, inahitaji kutaka we mwenyewe kwamba Bwana Yesu akusafishe, akufanye.